Kwenye maisha ya mpira kuna vitu fulani vikifanywa na shabiki au mwanachama ni vitu vya kawaida sana, hauwezi ukaviweka vikawa kama topic kwa wafuatiliaji wako au kwa watu wanaokufuatilia. Lakini kitu hicho hicho kikisemwa na kiongozi ambaye anasimamia hiyo taasisi inaweza ikaleta shida na kuleta contradiction kwa wanaokufuatilia na wanaojua umuhimu wako wewe kwenye hiyo institution au hiyo taasisi. Kwa nini naongea hivi? Kuna issue imetokea hapo juzi mara baada ya Simba kufungwa na klabu ya Yanga kwa maana ya siku ya Jumamosi tarehe 19 ambapo Simba walifungwa goli 1 na klabu ya Yanga kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza ya watani wa jadi kwenye ligi ya NBC. Sasa ni kauli ya kiongozi wa Simba ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba kwa maana ya Crescentius Magori,
Ambaye amemtuhumu golikipa wa klabu hiyo Pimpin Kamara kuwa aliuza mechi. Kwa maana gani? Kwa maana ya yeye kufungwa na klabu ya Yanga lile goli moja, ilionekana ni kwamba ameuza ile mechi kwa upande wa Yanga. Lakini ukiangalia haya mambo kwa klabu ya Simba sio mageni, kwa sababu Simba inaonekana kabisa yenyewe inajiona kama haiwezi kufungwa kabisa na timu yoyote, hususan timu kubwa ambayo ni ya daraja lake kama Yanga, ambayo mpaka sasa hivi hamna ambaye anabisha kwa kiwango cha Yanga kufungwa nayo. Sidhani kama kuna timu yoyote ambayo inaweza ikabisha pale ambapo inaweza ikafungwa na klabu ya Yanga. Lakini Simba wao wanaonekana wakifungwa na Yanga, wao wanatafuta mbuzi wa kafara wanamrushia. So kwa mechi ya juzi wao wakamwona Kamara kama ndo ameuza ile mechi mara baada ya kufungwa lile goli. Ndiyo alifanya kosa, lakini ni makosa ya kawaida ambayo kwa binadamu yoyote anaweza kayafanya, na hususan kwa golikipa. Kwa kile ambacho alikifanya lilikuwa ni kosa kwa sababu lilisababisha goli, lakini lisingekuwa kosa pale ambapo ule mpira usingekuwa na madhara, na wangeshangilia sana kwamba huyu kipa analuka kama nyani. Lakini kwa sababu alisababisha negativity kwenye timu yake, ndo maana inaonekana alifanya makosa na wanamtuhumu sana. Lakini kwa mtu ambaye anaujua mpira, yale ni makosa ya kibinadamu ambayo ni ya kawaida. Ikumbukwe pia previous season ambapo walikuwa wamecheza na Yanga hao hao, ambapo walikula kipigo cha goli 5, ndipo zikaanza tuhuma pia kwa golikipa mwingine ambaye mpaka wakampoteza kwenye ramani ya ugolikipa. Hapa namaanisha Aishi Salum Manula, ambaye pia walimtuhumu kwamba amekula rushwa, ndio maana amefungwa goli zile zote 5. Lakini Yanga wamezidi kuonyesha ubora wao pale ambapo wanakutana nao na kuwafunga. Ikaja ngao ya jamii wakawafunga hivyo hivyo, lakini pia mechi ya juzi wamewafunga. Lakini bado Simba hawaamini kama Yanga ni bora kuliko wao, na ndio maana wanapambana muda mwingi kuwakosoa Yanga na kuona Yanga hawana uwezo huo wa kuwafunga, kitu ambacho sio kweli. Na ukiangalia kwa jinsi ambavyo Yanga wapo sasa hivi ni timu ambayo imeshajikamilisha kila sehemu, na ndio maana ukizungumzia Yanga huwezi kuacha kuzungumzia uongozi, lakini pia kuzungumzia wachezaji ambao wanakuwa na commitment ya hali ya juu pale ambapo wanacheza mechi zenye ushindani. Sasa usipokubali kushindwa, manake wote tunaamini uwezo kawa mshindani. Kwa hiki ambacho Simba wanakifanya, manake inadhihirisha kwamba wao manake hawana mpinzani yoyote ambaye anaweza kawafunga, hata Yanga huyu huyu ambaye sisi tunaamini hata kwa klabu za Afrika kama wakitafuta timu ambayo ipo kwenye kiwango kizuri na cha hali ya juu, basi utaacha kuitaja klabu ya Yanga. Lakini Simba hawa hawa wao wanaamini Yanga si bora, si kitu, na ndio maana wanawatuhumu wachezaji mara kwa mara. Lakini kwa hiki ambacho kimefanywa na huyu kiongozi ambaye tena ni kiongozi mkubwa, yupo kabisa kwenye bodi ya wakurugenzi, unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo wanaenda kuigawa timu au wachezaji wanaanza kuogopa sasa kwamba ukikosea utasemwa na kiongozi. Hivi vitu vingekuwa vimesemwa na mtu baki tu au shabiki, visingekuwa ni topic mpaka sasa hivi. Lakini kwa sababu aliyesema ni kiongozi, tena kiongozi ambaye alikuwa naye anahusika kwenye usajili wa wachezaji hao, kumtuhumu mchezaji moja kwa moja, hicho ni kitendo kibaya ambacho kinaonyesha ni jinsi gani ambavyo kiongozi anaweza akafanya chochote kwa wachezaji pale ambapo wanakosea. Ile hali sio kitu kizuri, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa either ushinde au draw, lakini pia au ufungwe. So Simba pale wanapofungwa, wao wanaamini hawakustahili kufungwa hata kama wamewazidi ubora, na hususani akiwa anacheza na klabu ya Yanga. Na naamini pia huenda labda kiongozi alikuwa amepaniki kutokana na matokeo ambayo ameyapata kwa hizi siku za karibuni wakikutana na mpinzani wao ambaye ndo Yanga, lakini mi naamini tu hizo zilikuwa ni hasira, na sometimes ndio maana wanakuambia ukiwa na hasira sana usitoe, wanakuambia ukiwa na hasira sana usijibu chochote, kwa maana unaweza ukajibu vibaya, inaweza ikakutoa kwenye reli. Lakini pia usitoe ahadi ukiwa na furaha sana. Kwa hiyo lazima uwe moderate ndio unaweza ukaongea. So mi naamini pia yeye alitakiwa kutulia, kwa sababu yeye anaamini kabisa ni kiongozi mkubwa ambaye anaongea vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho kiukweli kimeumiza sana wengi wapenzi wa mpira, na kuona kwamba kipa anaanza kulaumiwa mapema ije kufika huko baadaye sitakuwa shida. Basi ndio hivyo bwana, ngoja tuone ni kipi ambacho wataendelea kulaumiana huko ndani kwao, huku ambapo wao hawaamini kama wanaweza kafungwa, wao wanaamini ni kushinda tu.